2022 is contestant number 6.
Ladies and gentlemen, Halima Ahmed is Miss Tanzania 2022. Hatimaye tumefikia hapa, Halima atapita. Huyo ndio Halima Ahmed, Miss Tanzania. Halima atachukua taji kutoka kwake Rose Manfere ambaye leo ndio mwisho wake. Hongera sana Halima, wewe ndio malkia mpya wa urembo Tanzania. Lovely Sheree. Kwamba usimame malkia wetu kupiga picha pamoja na mheshimiwa pamoja na timu nzima toka The Look. Karibu sana mheshimiwa kwa ajili ya picha ya ukumbusho. Pamoja na hilo vile vile ni Mr. David Malisa ambaye yeye anakabidhi ile check ya 10 million Tanzanian shillings, shilingi milioni 10, hiyo ikiwa ni mfano wa hundi ambayo Halima. Mmeona mjaona jamani? Msiseme oh hatujaelewa, sijui namna gani mmeona hamjaona. And there she is, ladies and gentlemen, makofi kwake.
Rosie!
Isn't she a beauty? Whoa, whoa, whoa. Ha. Hey. Huyo ndio Rose bwana.
Miss Tanzania 2020-2021.
Gauni lake limebuniwa naye Michael Williams. Ni mmoja wa wabunifu ambao wanakuja juu hivi sasa hapa nchini Tanzania.
Amejaliwa utu wa kuachia taji siku ya leo kuelekea kwa Miss Tanzania.
Kabisa. Indeed, indeed, indeed. Sio kazi rahisi kuachia nafasi kama hivi Mina. Unajua amefurahia wakati wake, na niweze kusema kwamba Rose amekuwa mmoja wa warembo ambao nimefurahi sana hata mimi kuweza kuwaona kama warembo. Nimepata bahati Mina ya kufanya kazi karibia na Miss Tanzania wote waliopita kupitia kazi zangu za mitindo, na Rose is a real darling na we'll really miss her. Na Rose, wapungie mikono basi, waage basi Rose, sema kwa heri. DJ, msindikize Rosie.
Na utulivu ndicho ambacho amebarikiwa Rose, utu na utulivu. Miss Tanzania 2020-2021, ladies and gentlemen, as she hands over the crown tonight to Miss Tanzania 2022.
Indeed, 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 hii ni Miss Tanzania finale right here at Mlimani City, Dar es Salaam, Tanzania. Tayari Rose Manfere amekaa kwenye kiti chake cha enzi kwa mara ya mwisho.
Akionyesha kwamba imekuwa ni wakati mzuri kabisa. Naona bado majaji wako pale. Unajua.
Kwanza kabisa kuna tofauti kubwa. Cha kwanza, tumekuwa tunaonyeshwa kwenye TV kuanzia siku tunaingia kambini mpaka siku tunaondoka. So obviously tumekuwa tunaonekana na watu mbalimbali kama makampuni ambao hata kama kuna mshiriki ambaye hakushinda au hakuingia top 5, lakini ile kampuni imempenda. Kwa hiyo akitoka pale kwenye kambi, kama hapa leo tumetoka hapa Mlimani City, akiondoka kesho anaweza kapigiwa simu, "Bwana, tumekuona Miss Tanzania kwenye kambi na ulifanya vizuri, tunakuomba uje kufanya kazi na sisi." So the first thing is tumepewa exposure. Tumepewa exposure kubwa sana. Cha pili ni zawadi. Kama umesikiliza zile zawadi pale, ni kubwa kuliko za 2018, kuanzia mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa tano. Kwa hiyo unaona kuna tofauti kubwa. Katika hiyo miaka 3, kwanza nilitaka nijitafute mimi kama msichana ndo nirudi tena kwenye Miss Tanzania. Kwa Miss Tanzania ni dream yangu na nilikuwa narudi kwa mara pili kwa sababu niliamini labda kuna namna naweza nikashinda Miss Tanzania. Kwa hiyo in those 3 years kwanza nilitaka nijitengeneze kama nilivyosema, nifanye kazi, nijue my career inaelekea wapi, and then nikiwa stable ndo nirudi Miss Tanzania, ili hata nikiwa na represent my country wanajua huyu Halima anafanya nini, sio tu nakuwa ni mtu ambaye sielewi kinafanya nini.
Kweli najisikia vizuri sana kwa sababu hii kitu ilikuwa muda mrefu sana. Watu warembo walikuwa wamejiandaa muda mrefu sana kunyakua hili taji ambalo lilikuwa limelishikilia. Kwa hiyo najisikia raha kwamba leo Halima ameweza kuishi ndoto zake, kwa sababu tunavyojua Halima, kama hamfahamu labda niwaambie, alishiriki Miss Tanzania 2019 kama sikosea, 18 hapo nyuma. Kwa hiyo hakuweza kupata chance ya kuwa mshindi, lakini leo hii ameweka historia kwa the Miss Tanzania 2022. Kwa hiyo nasikia raha sana na yes.
Nilitegemea siku moja tungepata Miss kutoka Mtwara.
Yeah, anything could happen. Mi kwa kweli nilikuwa pale mbele, lakini sikuwa najua nani anatoka na hii zawadi, nani anatoka na taji, lakini leo Mtwara ameweka historia pia kupitia Halima. Yeah.
Umeonaje warembo na mchakato mzima?
Warembo wote, mchakato ulikuwa mgumu kwa kweli. Wakati inatajwa top 5, top 10, top 13 ile, moyo wangu ulikuwa unadunda faster kwa sababu nakumbuka pale sio, yani pale sio pepesi kabisa. Kwa hiyo nikawa nasikia Mungu wangu sijui, lakini yametokea yaliyotokea na tunamshukuru Mungu ya tumefanikisha leo.
Utofauti kati ya Miss ambapo walishiriki na Miss hii.
Utofauti ni mkubwa kama tunavyoona sponsors wetu Star Times wamejitahidi tangia tulipoingia kambini mpaka leo hii tupo live kabisa kupitia Star Times, lakini tumeona warembo tukawajua kiundani. Tofauti na ya kwetu ilikuwa tu tunafahamu kupitia mitandao, lakini leo tumeweza kuwajua kiundani zaidi kupitia live Star Times. Kupitia awe strong, awe brave na aendelee kuyafanya yote ambayo anayatazamia. Kama yeye ana project yake, kwa aendelee nayo vizuri kwa uzuri kabisa. Sasa hivi ana title, she's a beauty queen, ana crown, kwa hiyo aifanye kwa nguvu. Kama alikuwa anafanya kidogo kidogo kwa sababu hakujua ni atakuwa nani baadaye. Leo ni Miss Tanzania, kwa afanye, atumie opportunity vizuri.
Anapaswa kuzingatia masuala ya maadili, masuala ya nidhamu, na hata